Hivyo tutarajie mchezo mtamu kweli kweli, na anajua hasa kutumia kinywa chake kuzungumza, lakini leo hii itahitajika miguu ya wachezaji wa RUVU Shooting kuzungumza kwa sauti zaidi ya kinywa cha Masau Bwire, ambazo kiuhakika zitakuwa ni dakika 90 zenye burudani, lakini pia na ngumu. Waamuzi wa mchezo huu wa leo wakiwa wana toss coin pale, mwamuzi wa kati akiwa ni Alfred Vitalis na wasaidizi wake ni Helen Mduma pamoja na Hamis Changwalu. Kaile Ole Angalai yeye ni fourth official ama mwamuzi wa akiba. Hao ndio ambao wanakuwa wakisimamia ama kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka, na hiyo ni picha pamoja ambayo wanapata pale manahodha wa pande zote mbili Geoffrey Luseke na Abdullah Rashid. Nafasi ya 18 kwenye TPL wakiwa na alama 42 baada ya kucheza michezo 37. Huu ni mchezo wao wa mwisho ambao alama tatu, alama 45, na pengine wakaenda kukaa pale ambapo wamekaa Singida United kama endapo tu matokeo ya kwao Singida dhidi ya Coastal Union yatakuwa si mazuri katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini hapa katikati kuna rundo kwa ajili ya kwanza, wakati kwa upande wa pili kocha wa Alliance Malale 50 Kea akiwa tayari amekwisha timiza jukumu lake la kuisaliza Alliance katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambaye amekuwa akitumika katika nafasi ya ulinzi wa kushoto. Kipenga kinapulizwa kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Mabatini. Ni RUVU Shooting dhidi ya Alliance. Madhambi yamechezeka na amechezewa madhambi Mapinduzi Balama. Kuelekezwa RUVU Shooting ile kwa pasi na wakati ana control Mapinduzi kutaka kugeuka. Mir Vincent jaza mpira mmoja ndani kule, natoka mlinda mlango Abdullah Rashid. Omar Kindamba, ile ni William Patrick. Tumba Swed jaza mpira moja ndani kule, Linanuswe Martin, cross yake inakosa uhai na inakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Imefika mpira moja ndani huko, nafasi kwa RUVU Shooting, lakini kwenda nje ule mpira bila ku Maobofu ameweka mpira moja ndani kule, nafasi kwa naondoshwa katika hatari. Amepita Samir Vincent, haujafika mudhibiti Maobofu. Usharusha anapambana vijana wa Alliance, Bigirimana Blaze wanakaa vizuri vijana wa RUVU Shooting. Umejazwa ndani kule, nafasi wakamata mlinda mlango John Mwanda tena na mguu wake wa kushoto jaka mpira moja ndani huku, nafasi Alinanuswe Martin anapoteza nafasi moja adhimu mno. Martin anapokwa umiliki wa mpira. Ambundo Dickson amegeuka, Mapinduzi Balama anaupitia tena Dickson Ambundo anaomba Juma Nyange kwanza nyuma na Israel Patrick, nafasi ameupora mpira William Patrick. Wile alijitengea vizuri na kujitafutia mazingira ya kupiga, akapiga, lakini malengo yalikuwa tofauti na matokeo. Wanapanga shambulizi sasa, waka mpira moja ndani huku Javu Hussein, Samir Vincent ameumina ndani kule, offside. Wakati kwa upande wa Alliance wana mfululizo wa matokeo mazuri wakishinda dhidi ya Biashara, lakini pia wakishinda dhidi ya Stand United na kupata sare 2-2. Nafasi kwa Samir Vincent, tayari kibendera kilikuwa juu kumkatalia, kuashiria kwamba bado hajaona mambo kwenda kama jinsi anavyotaka. Shabani Msala ika mpira moja ndani huko, penalty! Wanapata mkwaju penalty RUVU Shooting, na sasa anaweza kukaa Abdul Mutik Haji. Ni tuta.
Ni mkwaju wa penalty kwa mpira ambao alikwenda akaujaza ndani Shaban Msala, na mwamuzi akaona Joseph James ameunawa, na mwamuzi akaamuru kwamba ni mkwaju wa penalty. Wanakwenda kulalama wachezaji wa Alliance, lakini ni kitu ambacho hakitabadili msimamo wa mwamuzi ambayo wanayo Mwadui mpaka hivi sasa kule Nangwanda sijaona. Nafasi adhimu kwa mtu muhimu kama Fulizuli Maganga kwa Ruvu Shooting. Zuli akampoteza mlinda mlango John Mwanda kwa penalty ambayo wala haikuwa ya nguvu, hakulazimika kutumia nguvu Fulizuli Maganga kuzamisha mkwaju wa penalty na kuandika bao lake la 8 msimu huu kwenye TPL. Samir anakwenda kupambana na Maubofu, ameunyanyua vizuri sana Samir Vincent, anasaidiwa na Israel Patrick Mwenda. Jaza mpira moja ndani huko, nafasi Bigirimana kwenda nje, mpira ule wa Bigirimana Blaise. Jaza majalo safi ndani na akaukuta Bigirimana Blaise, akapiga katikati ya msitu wa walinzi wa Ruvu Shooting. Nafasi ile sasa Fulizuli Maganga, Emmanuel Martin. Oh! Mrefu mbele kule kumtafuta Dickson Ambundo. Anaama Dickson Ambundo. Ambundo! Kamata mlinda mlango Abdallah Rashid. William Patrick. Bofu ameutenga tena. Patrick! Mashabiki wakiwa amepiga nje kwenda kugongesha mpira ule nje ya nyavu. Bigirimana Blaise iliyoko pasi na Ambundo, Samir Vincent akaitenga kwa Bigirimana Blaise, akawa yeye na mlinda mlango Abdallah Rashid. What a miss. Dakika 2 za nyongeza kabla ya kwenda half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi mkoani Pwani. Half time, Ruvu Shooting 1 Alliance 0. Na mpaka sasa timu ambazo zinaonekana ziko katika danger zone ama mstari wa hatari, Ruvu Shooting wakitaraji ama wakihitaji kujinusuru kwa kupata ushindi katika mchezo huu wa leo, na kwa jinsi ambavyo ilivyo as it stands, Ruvu Shooting wanasalimika na kuporomoka daraja. Lakini je, yatasalia hivyo hivyo matokeo ya timu zote mpaka utakapomalizika mchezo wa kule Mwadui? Tayari kabumbu imekwisha anza katika uwanja wa Mabatini kwa kipindi hiki cha pili. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Alliance Football Club, wenyeji wakiwa mbele kwa bao 1-0. Ali na nusu Martin, Emmanuel Martin weka mpira moja na finya Ali na nusu Martin mkwenda nje. Alikwenda kumtingisha Israel Patrick Mwenda na akajaribu Ali na nusu Martin, lakini Israel Patrick nafasi ile Mapinduzi Balama ameucheza ndani huku bado Samir anakaa vizuri mlinda mlango Abdallah Rashid. Ulitengwa kwa Samir Vincent ambaye alinyoosha msuli kujaribu uwezo wa Abdallah Rashid ambaye alidhihirisha kwamba hayuko langoni pale kwa bahati mbaya.
Nafasi! Oh! Shabani Msala ambaye alijipapatua akatafuta nafasi akapiga. Inatengwa nafasi ile kwa Dickson Ambundo. Wanakuja kuondosha vijana wa Ruvu Shooting. Na anacheka Dickson Ambundo. Lingalikuwa goli lake la 13 msimu huu kwa Alliance kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Alitengewa mpira ule na akauchopu ukampita Abdallah Rashid, ukaenda kugonga post na akauondosha. Nafasi ile Alinanuswe ameshtua watu wote jukwani. Alinanuswe Martin alikwenda kufinya na akajitengea na mguu wake wa kushoto, akapiga shuti ambalo lilikwenda juu ya lango, lakini unakiri kwamba lilikuwa ni shambulizi zuri likifanywa kibinafsi na Alinanuswe Martin. Michael Chinedu akiingia kwa upande wa Alliance na kwenda nje Bigirimana Blaise. Ni mabadiliko ambayo anayafanya Alliance. Nafasi ile lakini anakwenda juu mlinda mlango na kukamata John Mwanda. Na mbao amesawazisha ni 1-1 hivi sasa dhidi ya Kagera Sugar. Mambo yanazidi kuwa matamu na magumu kwa timu ambazo zinapambana kushuka daraja mpaka hivi sasa. Alikwenda juu na kuudaka mpira ule John Mwanda na kwenda kumgusa Emmanuel Martin. Jaza mpira moja ndani huko anakwenda juu mlinda mlango Abdallah Rashid na kukamata. Kama ilivyokuwa kwa Coastal Union, kama ilivyokuwa kwa Mbeya City na timu nyingine ambazo ziko juu ya msimamo wa TPL kuanzia nafasi ya 10 na kuendelea. Mwadui wamepata bao la tatu na wanaongoza 3-1 dhidi ya Ndanda, wakati Stendi wakiwa nyuma kwa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Chini kunazidi kuwa kutamu. Kule chini kwenye msimamo wa TPL kunazidi kuwa kutamu kweli kweli. Wakati bado mashabiki wakiendelea kupiga kelele zao, yule mmoja amevaa jezi ya JKT Tanzania. Emmanuel Martin ameweka tena mbele kule, nafasi kwa Ruvu Shooting, amewekewa mazingira mazuri Alinanuswe Martin, lakini alikwenda kudhibitiwa Alinanuswe Martin. Baraka Emmanuel Joseph Martin. Martin Mokolewa, metengwa tena Sala Shaban, Chande Magoja, Mapinduzi Balama weka pembeni kule kwa Israel Patrick, Jaza Majalo ndani huko, nafasi, cheza maridadi sana mlinda mlango Abdallah Rashid. Maridadi sana ile Abdallah Rashid. Israel Patrick akiwa anakwenda bench na kijana mwenzake Juma Nyangi kwamba ni kazi nzuri sana umefanya, ngera. Na kwa msuli na Geoffrey Luseke anachukua umiliki wa mpira. Offside. Ruvu Shooting akiona matokeo haya yana salia katika nafasi ya 15 kama watamaliza hivi. Kadi ya manjano inakwenda kutolewa kwa mlinda mlango Abdallah Rashid kwa ucheleweshaji wa muda. Nafasi ya 15 inamtosha Ruvu Shooting kusalia ligi kuu na kuepuka mpaka playoff, wakati Kagera Sugar na Mwadui zitawahusu playoff, wakati Stendi na African Lyon wakiporomoka daraja moja kwa moja. Ruvu Shooting kwa kumpeleka nje Ali na Nuswe Martin na nafasi yake kuchukuliwa na Idi Mbaga. Geoffrey Luseke weka mpira moja ndani huku, nafasi Samir, dakika za jioni kabisa, na mpira unamalizika katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Ruvu Shooting wakisalia TPL. Ruvu Shooting wanasalia ligi kuu soka Tanzania bara. Ruvu Shooting wananusurika katika uwanja wao nyumbani Mabatini Stadium kwa bao 1-0. Abdul Mutik Haji akifanya kazi nzuri sana msimu huu, na Abdul Rashid akienda kupewa maji na mbembo kwamba kunywa haya jimwagie. Kazi nzuri sana umefanya kuhakikisha kwamba leo hii tunaibuka na ushindi katika uwanja wa Mabatini. Jaramba likienja zikiendelea katika uwanja wa Mabatini kwa mashabiki wa Ruvu Shooting wanafurahi kwa kazi ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba timu yao inanusurika, haichezi playoff wala haishuki daraja, ikisalia TPL kwa msimu ujao. Hakika inayolazimu kufurahi, hakika jubuni inawahusu, na kucheza na kuimba ni haki yao, wakifanya kazi nzuri, kazi ya ziada. Siku ya mwisho kabisa ya TPL inatumika kuwasaliza ligi kuu, na wakisakata bolingo wakiwa na uhakika kwamba msimu ujao watu watakuja Mabatini, msimu ujao watu watakuja Mlandizi. Na sasa tuelekee kwa Crispin Malango Hauli Kiberenge kwa ajili ya mahojiano na timu zote mbili baada ya mchezo kumalizika.
Na Abdulmutiki, kocha naona ni kilio cha furaha kwa kocha, analia kutokana na furaha, ameweza kufanikisha malengo yake ya kuibakisha timu. Ama kwa hakika ni huzuni, lakini ni furaha kwake kwa sababu hakutegemea kitu kama hichi katika mazingira magumu. Mwalimu, unaona furaha yako imepitiliza mpaka unaamua kulia. Mwalimu, unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumemaliza mechi salama, timu imebakia daraja, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu. Ukiangalia Lazio walipopambana, timu iko vizuri, lakini mwisho wa siku tumepata point 3 muhimu na kunusuru timu.
Ina maana gani kwako kuelekea msimu ujao? Maana msimu ujao utakuwa unapata shika kubwa zaidi.
Ya msimu ujao tutakuwa tutajipanga kwa sababu msimu ulikuwa mgumu kwa matatu. Kwanza plus mechi zilikuwa za karibu karibu. Kwa hiyo wachezaji wengi hawana experience kweli kucheza mechi Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo imetupa changamoto sana. Plus mwakani pia watakuwa wachezaji wote wanajua tatizo kama mechi zinachezwa hivi, hata na wewe mwalimu kocha ushaelewa tatizo liko gani. Kwa hiyo naamini mwakani haiwezi kutokea kama hivi.
Lakini ligi kwa ujumla unaionaje ushindani ulivyokuwa mpaka nyinyi mnajinusuru dakika za mwisho?
Ligi ilikuwa ngumu kwa kweli. Ukiangalia dunia nzima hamna ligi kama hii. Kama mpaka dakika ya mwisho timu 9 zinataka kushuka. Ndio Messi kuona tangu kuzaliwa. Kwa hiyo ligi ilikuwa ngumu, ushindani mkubwa. Ndio maana ikawa kwa sababu ligi ilikuwa bora.
Kwa hiyo uko vizuri kwa ajili ya mwakani sasa unaanza kujipanga na mapungufu umeyaona ili mwakani usifike katika hatua kama hii.
Ya na mwakani mimi haifiki hatua kama hii.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni mwalimu Abdulmutiki Kidu, yeye alikuwa akilia kutokana na furaha imepitiliza kwamba ameweza kuinusuru timu, lakini Alliance kwa upande wao walikuwa hawana cha kupoteza. Mwalimu Mzirai, pengine umeonaje mechi yenyewe kwa ujumla?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, lakini cha pili niwapongeze vijana wameweza kupambana. La tatu niwapongeze kwa kuweza kupata ushindi. Leo tunaweza kusema tu kwamba tumekosa bahati, ukiona kwamba tumemiliki mpira, tumetengeneza nafasi, lakini bahati mbaya goli zimekataa kuingia. Katika mpira hilo linatokea. Kwa hiyo tunasema tumemaliza ligi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata.
Kuna mengi ambayo umejifunza kwa sababu wakati mmeanza mzunguko wa kwanza watu wengi hawakuwapa nafasi ya kuwa salama kama namna hii.
Kwa kweli tumejifunza vitu vingi na tunasema umoja na mshikamano na vijana kutuelewa kama benchi la ufundi ndio umetufikisha hapa. Kwa hiyo kwa mwakani na imani tutakuwa bora zaidi hapa ambao kwa mwaka huu tulichokifanya, na imani mwakani tutafanya kizuri zaidi.
Na mtakuwa wapinzani wa kweli katika zile nafasi nne za juu.
Mbinu zote, mambo yote ya ligi sasa tumekwisha yaona na tumekwisha elewa. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba tutaleta upinzani wa hali ya juu, haachilie huu ambao tumeonyesha katika msimu wa kwanza.
Falsafa yenu ya vijana mtaendelea nao au mtaongeza mafadha kwa ajili ya kuongeza nguvu baadaye?
Falsafa yetu kwa sababu sisi ni academy, tutaendelea falsafa yetu ya vijana tukatumia na watu wa Kongo kidogo ili kuweza kuleta chachu ya mafanikio katika ligi.
Msimu wenyewe kwa ujumla ulionaje kuanzia chini huku mpaka wale waliochukua ubingwa, ushindani ulikuwaje?
Tunaweza kusema ligi ilikuwa upande mmoja, nikiwa maana kwamba bingwa tayari ameshapatikana, lakini huku chini ndio kwenye ligi kwa sababu mpaka leo ndio watu wamejulikana nani anakwenda kucheza playoff, nani ambaye ameteremka daraja. Kwa hiyo ina maana ushindani ulikuwa ni mgumu, lakini vile vile katika hali za kiuchumi na imani kabisa kwamba bodi ya ligi kushirikiana na TFF waliangalia ili timu kidogo ziweze kupata udhamini.
Udhamini utapatikana, wanaendelea kushughulikia swala kama hilo, lakini nyinyi wenyewe mkijipanga kuhakikisha mnafanya vizuri zaidi na kuwa katika nafasi bora.
Ni kweli kabisa tunajipanga, na kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao lazima wataingia kuweza kuwekeza katika soka, tunaomba tu wadau waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuzisaidia timu ambazo ziko katika ligi kuu.
Shukrani sana na safari njema kurejea kule Mwanza.
Asante sana na kazi njema.
Naam, huyo ni kocha msaidizi Kesi Mzirai akizungumza nami. Wadau wengi walikuwa na wasiwasi kwamba pengine yule msemaji mwenye maneno mengi, kama timu hii ingeshuka basi tusingemuona ama kumsikia tena katika vyombo vya habari, lakini anafurahi hivi sasa timu yake imeweza kusalia katika ligi hii. Masau Bwire yupo, tunazungumza naye sasa hivi ili atuambie furaha yake na wasiwasi wake, maana alikuwa muda wote anacheza na simu kuangalia kile ambacho anakiona katika matokeo ya timu zingine, ambao tunaweza kusema wenye hali mbaya zaidi ni Stand United na Kagera Sugar, kutokana na kwamba matokeo yanakuwa sio rafiki kwao, lakini mwisho wa siku tutajua nani amepotea kwenda daraja la kwanza na nani atacheza playoff. Masau Bwire, watu wengi walikuwa wanajua watakumisi pengine.
Nilipokea simu nyingi sana, Watanzania wengi, lakini hata simu kutoka nje ya nchi wakiombea Ruvu Shooting ipate ushindi. Na mimi nilisema hadharani kwamba kwa dua hizi, kwa maombi haya ya Watanzania mpaka watu wengine kutoka nje ya nchi, leo hapa tumetembelewa na Mheshimiwa DC wa Temeke Felix Lyaniva, amekuja kutazama tu Ruvu Shooting, amekuwa akisikia na yeye amekuwa akiomba dua muda wote. Sasa Mungu si Athumani, na Mungu huwa anawasikia waja wake. Unapoomba jambo kwa imani lazima liwe. Na mimi nilitamka ya kwamba hatutashuka wala hatutacheza playoff, na ndicho hicho kilichotokea. Unajua, ukikiamini chako bwana unajitanua, unaongea vile unavyotaka. Lakini mimi nishukuru kwamba Watanzania wanaipenda Ruvu Shooting, Watanzania wameiombea Ruvu Shooting, Watanzania walikuwa na Ruvu Shooting muda wote. Mpira unaendelea, wanasema tunawaombea, na kweli maombi yao Mungu ameyasikia. Mimi sina cha kusema, Nilitamka kwamba Papasa Squared leo inawamaliza Alliance, na kweli ndicho hicho kilichotokea, na sasa tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Nashukuru kwamba tayari walioshuka wamefahamika kwamba Stand na Africa Lyon wameshuka, Mwadui na Kagera wanacheza playoff. Sisi Ruvu Shooting tuko juu sana na tutaendelea kuwa juu. Wadau waendelee kuipenda Ruvu Shooting, Watanzania waendelee kuipenda Ruvu Shooting. Tuipende Ruvu Shooting kwa sababu ndio starehe ya mjini. Hakuna mahala ambako unaweza ukapata kandanda iliyotulia, kandanda safi ya kuburudisha, ya kufurahisha kama ile ambayo Ruvu Shooting inacheza. Mheshimiwa Felix Lyaniva ametoka Temeke, ameacha mipira yote huko, lakini amekuja hapa kuangalia mpira Ruvu Shooting ikicheza na Alliance kwa sababu anaburudishwa na vile wanavyofanya vijana wa Ruvu Shooting. Hiyo ndiyo Ruvu Shooting ambayo tumekuwa tukiitangaza, ambayo tumekuwa tukisemea, ambayo tumekuwa tukiizungumzia. Kwa hiyo hiki kilichotokea hapa leo ni faraja si tu kwa wapenzi, wadau na mashabiki wa Ruvu Shooting, bali Watanzania walio wengi ambao kila kona walikuwa wakiomba ushindi dhidi ya Ruvu Shooting.
Bwana, tukushukuru sana na watu wataendelea kukutazama na kukusikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hususan U Live ya UFM pale ni mdau wetu mkubwa, na mara nyingi kama kuna mechi wanacheza basi tunakuwa tunamfuata pale, lakini pia kupitia Mshike Mshike Viwanjani tumekuwa naye na ni mdau mkubwa sana wa media ya Azam TV pamoja na UFM, nikizungumzia radio ya kwetu pale, tunakuwa tunashirikiana naye kwa dhati kabisa, na tutaendelea na kushirikiana na wewe kwa sababu umesalia.
Mimi nashukuru, na mimi sikuwa wa kuondoka. Na laiti kama ningeondoka, nadhani sasa hivi Watanzania asilimia kubwa wamelala, wamezimia. Lakini kilio chao, maombi yao Mungu ameyasikia, na sasa hivi najua huko waliko ni furaha nderemo, si kwa sababu Simba kawa bingwa, kwa sababu Ruvu Shooting wataendelea kumuona katika ligi msimu ujao 2019-20. Asante sana.
Naam, hizo ni tambo za msemaji huyu mwenye maneno mengi kweli kweli na anamiliki simu nyingi kweli kweli, line kibao nazo. Masau Bwire tunamuita control, mtaalamu mbunifu huyu. Na ni mechi ambayo imemalizika baina ya wenyeji Ruvu Shooting wakibakia kwenye ligi kuu pamoja na wageni wao wabishi kutoka Mwanza Alliance. Na mimi kutoka katika uwanja huu wa Mabatini sina la ziada, nirudi kwake Ramadhan Alwatan Ngoda kwa ajili ya matangazo zaidi na kutufungia matangazo haya na kurejea kule studio maeneo ya Tabata kule jijini Dar es Salaam.
Kwa ni msimu mzuri sana kwa wapenda soka, msimu mzuri sana kwetu sisi Azam TV, na wewe pia ambaye umekuwa ni shabiki ukipata burudani hii kupitia Azam TV, ambao siku zote kusema kauli mbiu yetu ni burudani kwa wote. Na tunamaliza hivi leo hii katika uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi mkoani Pwani. Full time Ruvu Shooting 1, wageni Alliance 0. Bye bye na wakati mwema.